Usipoona ya Musa utaona ya Firauni duniani. Huu msemo nilikuja kujua hivi. Jamani, niliwaambieni nitakuja na wanawake baadhi yenu na watu wenye makeup zenu jamani. Jamani, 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 usijishangae mwanamke mwenye daladala akapewa mtoto mkumbatie mtoto akalia kushakilio baba. Yeah, yeah. Alitaki wewe shike mwanao. Sio mshike mwanao. Anaogopa makeup yako usoni ndugu yangu, makeup usoni. Kama unajua kwa sababu sura yako upo kama vile uwanja wa CCM Kirumba Mwanza mama. Unakutia makeup mama tofauti na sura yako mama. Makeup tena chocolate ukaenda kuitia usoni mtu sura yako unajua ya pinki wapi na wapi nini. Dada zetu mnapokwenda mnaharibu. Mnaharibu. Maana mtu dida anaweza kumkuta mtu mama dida akala makeup si ndio ya usiku, mnasema wenyewe ya usiku ya usiku, ya mchana ya mchana. Sasa yeye ya usiku mama kaila mchana. Kaila mchana mama. Dida juzi nimekutana na mtu, sisemi nilipokuta maana najua utajua kusema wewe. Kala ya njano mama, unaweza kusema hii iliwa usoni. Kala ya njano, msije kuna makeup ya njano.
Zipo zinaitwaga poda poda manjano.
Ay. Sasa dida afu mwenyewe chumba cha giza ulokula hivyo. Bora ingekuwa chumba cha umeme. Yeye mwenyewe chumba cha giza kodi 15,000 20,000. Mama hatari, mtu mweusi kala poda ya njano mama dida. Basi kutoka kule tunajifanya msalimie sasa hizi, dada sasa hizi kabla hajaitikia yeye salama makeup umeitikia salama mama usoni. Kwa sababu tu watu wanapenda kuiga vitu. Watu watakwenda kuiga vitu. Mtu ushamwona mtu, ushamwona K saluni kashakula makeup yake sasa hizi, basi na wewe unajua kama ukipaka makeup kama ya K utapendeza. Angalia na sura yako. Nimesema kuna wengine jamani, baadhi yenu mna sura kama uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Lakini bado mtu unang'ang'ania tu, unang'ang'ania kujitia makeup mama, makeup hatari mama. Mtu unaweza kumwangalia mtu mama ukashangaa mtu zinakushinda mpaka muda wa kusalimia mtu. Wewe dida chika makeup imekuzidi mpaka mtu unasalimia hujijui. Sasa hizi dida inaitikia makeup bila kuitikia mwenyewe kwanza. Inaanza makeup kwanza. Introduction hiyo. Salama. Wewe mwenyewe unakuja nyuma. Watu mwende mbele kurudi nyuma, muangalie jamani, eh? Muangalie. Watu wengine kwenye madaladala mnapewa jamani, mama mwenzio kapanda na mtoto mdogo, anakupa makeup, anakuambia nishikie mwanangu. Nishikie mwanangu, samahani dada, naomba nishikie mwanangu. Mtoto kushika dakika mbili. Yeah! Yeah! Hey, mwanao mlinzi huyu jamani, sio mlinzi. Anaona mama unamtisha kama zombie mama. Sasa omba hiyo, acha hiyo dida. Ndio unamkuta kashakula makeup yake mama. Katia ile vidude ya juu ya macho. Mama, mama, mkuta mama katia zambarau mama mchana. Zambarau mchana mama, afu chini ana satini. Mama. Vyote vimemechi. Vyote vimemechi dida, utakimbia utaomba hali zipasuke. Jamani dada zangu, punguzeni makeup zenu. Punguzeni jamani. Tunapofika kumbele jamani, unaweza kwamba nimependeza, kumbe mzuri nimekucheka tu jinga. Mbona sio nimependeza? Afu kwa una aibu jamani, unatoka vyoo hakuna vyoo. Si vyoo vipo. Mtu jitazame vizuri, angalia na sura yako ilivyokaa. Mtu upate kujipodoa vizuri, lakini hakuna. Unapenda kuiga, ili mradi uonekane. Kwani nikulisema kitu kimoja dida, kuna watu wana sura zao ukiona kila siku wako vile vile. Eh? Nimseme mtu mmoja aitwa MC Husna, eh? Mtu mweusi anajua kabisa MC Husna yeye mweusi. Hana shida na makeup za watu. Anajua kusema Mwenyezi Mungu ajira rangi yangu asubira ni uvumilivu. Kimya, mambo yanakwenda sawa, lakini hakuna.
Amejaliwa rangi ya supu.
Rangi ya subira mwenye dadangu MC Husna hana shida kujiita mimi makeup mama ya mtu mweupe, yeye anajua kusema mwenyewe mweusi anakuja yeye Black America. Lakini hakuna. Mtu anajua kwa sababu kwa sura yako nyeusi. Unaenda kutafuta makeup la mtu mweupe mama, unajipaka usoni dada zangu. Unafika sehemu mama hatari. Basi ndo hatari mama, tena moving camera tena ndio mjawivu. Unasogea pale pale ndio kwa unaibu hata uogope na kamera mama. Kamera inakuvuta kwa sababu siku ya siku harusi anasema huyu mwalika huyu. Anauliza bi harusi, mama, huyu ni mwalikaga na huyu? Nani huyu? Hamna usi mama mdogo na Mbagala. Mbona kama hivi? Mama mtu akiangalia mdogo kama insiu kwa usoni. Kama insiu kwa kusema ni zombie sijui wapi. Dada zangu jamani, mnapokwenda mnapotea. Mnapokwenda dada zangu mnapotea. Muangaliege na sura zenyewe.
Unakuja kuangalia mkanda sasa.
Mkanda sasa hapo dida ndio mtu anakuja kuangalia mkanda hapo. Bi harusi iko pale mbele hajajua kama mama yake mdogo mama makeup ulipompoteza. Makeup ulipompoteza mama. Mtu kisha dida anakwambia mtu anajijaza kwanza, anapoanza kujijaza hapa anajipiga kwanza ya njano. Alafu kwenye mashavu unajipiga ya pinki, unakuwa vidola vya pinki huko. Unaweza kusema huyu mtu ni wa Kichina, vya pinki vinajazana. Jamani wenzenu wale kule watu wa fashion. Wale watu wa fashion. Kuna wengine jamani, mimi nasema kabisa sisemi vibaya. Kuna wengine jamani watu wana sura zao, hata akijitia poda yake ya 300. Upo. Akijitia poda yake anapendeza.
Anapendeza.
Unaona? Lakini sasa hakuna, usipate kumiga mtu kama una tena dida akajitia poda yake, mwenzio hujajua kama katoka na Gwanzu, washazoea za hapa hapa mama zitakutoa chunusi mama hatari usoni, uso wenyewe ulivyokuwa mzito kafuta na magibi siku mbili tatu mama uso tena unateleza tena. Kama utelezwa chooni. Kitu gani mnakwenda wapi? Mnatafuta kitu gani? Mtu paka makeup yako simple. Unajua inaendana na uso wako. Unajua kwamba hii haitamtisha mtu. Lakini hakuna. Wewe jifikie paka bi harusi anakuuliza, mama huyu alikuwepo na kati anajua mamake mdogo. Kakusahau njia mama. Kakusahau paka uso. Kwa sababu utajua umejikandika mama, mwingine umejikandika mama hatari, umejikandika hatari. Mtu asubuhi mwingine paka chemshe maji ya moto. Chemshe maji ya moto niitoe. Tabu ya nini kujibabua uso? Tabu ya nini unajibabua uso mtu? Kaa chini mtu ufikirie. Baadhi yenu wanawake. Punguzeni jamani makeup zenu. Mchana mtu mzima unakuta mchana mama kalitia mama mchana makeup hatari, bonge la makeup mama hatari. Bora hata nifa maulidi hapo paka kae. Anaga shida nifa wangu. Lakini hatari mama.
Mwangalie na sura zenyewe basi za kuangalia hizo makeup ndio nasema tena dida. Lakini mtu unakuta makeup mama hata kama urembo huo una mwanzo na mwisho wake. Watu mnatisha, mnatisha mama, unatisha. Siku sasa mume wake anajua mke wangu hata hajapendeza kwa sababu tu ndio hivyo mke wangu, acha tu nimsifu mke wangu umependeza kweli. Abaki. Mke wangu umependeza kweli. Anasema lo, mke wangu ungejijua sura ingekuwa kama ngelele vile. Maskini ya Mungu bora hata ungefuta. Lakini hakuna. Wewe tena unapendeza tena mama ndio unapa dakika 5 urudi tena kwenye kioo tena. Hapa tu, hapa tu, hapa tu, hapa tu. Unajiparua tena. Hapa tu, hapa tu, hapa tu. Unajiparua tena. Unatafuta nini? Mnatafuta nini jamani? Mnatafuta nini? Watu mwangalie fashion ziko hivyo, lakini sasa hamna hivyo. Fashion kweli zipo dida, lakini kwa watu wengine wanazidi. Baadhi yenu wengine wanawake mnazidi. Mnapaka ma makeup mama mpaka mtu anachanganyikiwa. Mtu anachanganyikiwa mama, anachanganyikiwa. Ndio unapata gara kila saa ukae kwenye shughuli unakimbilia chooni. Ukae kwenye shughuli unakimbilia chooni mama, kuja kujitazama vizuri. Sasa ona sasa. Kuna zile za bei. Kuna maana kuna za bei rahisi dida na za bei hali.
Mm.
Kuna zile za hali zile za bei kubwa.
Mm.
Angalau mtu akija pale, ndugu yangu, mtu anakuja na lola yake, unaweza kusema lola hii kuna penseli, kuna nini, imejifunga mkanda mzima wa makeup. Anakuja kukupodoa. Lakini hakuna mama. Hakuna. Dakika mbili mama, mtu jasho linachurika basi michirizi inatoka michirizi ndugu. Kama bonde la ufa hivi. Watu wa Kagera kwa wanajua kama bonde la ufa michirizi mtu usoni. Utashangaa mtu vipi? Huyu mtu vipi? Hamna, hamna jasho. Sasa hiyo utafuta nini ndugu yangu? Unatafuta kutoka michirizi usoni? Unatafuta kitu gani? Lakini muangalie watu na sehemu zile za kupaka makeup. Muangalie na sehemu yenyewe. Mwingine mtu unakwenda sehemu unasema kwamba nataka usiku. Kweli ndio mtu anajidesign unapaka makeup unasema naenda sehemu nataka kuonekana. Haya mchana jua la saa 7 hili Allahu Akbar. Unakwenda wapi ndugu yangu una makeup yako? Unakwenda wapi? Hata maofisini watu watakushangaa. Saa hizi jamani, Makeup ina muda wake jamani, wa baadhi yenu wanawake. Makeup ina stara yake. Jua linapozama, kijua jua kimepoa, mtu unajipodoa, lakini sio jua la utosi mama, hatari. Mtu unaenda kujipodoa makeup mama, ametaja ya njano mwenyewe sura yako unajua sasa brown, Sura yako unajua pink, sio pink lotion, sio pink white, sio pink silver, unaenda kujipaka makeup mabonge la makeup usoni. Unatafuta kitu gani cha ajabu? Ili mradi uambiwe wewe mzuri. Msipende vitu vya kuiga jamani, mtu mwangalie pena kurudi nyuma, lakini hamna. Mnakwenda mama, mnakwenda. Sasa wewe ndio mwenye sura yako ya uwanja CCM Kirumba mama, hatari. Hatari mwana hivyo hivyo mama. Ndio kashajitia ile makeup yake mama, sasa ile sasa ndio kashajaza makeup kapiga na ile inchi 32 hapo kwenye macho.
Kaa kibanda cha nani cha mkaa.
Cha mkaa cha wakala wa kusajili line. Mama hatari, kashajipiga mama makeup yake afu kashapiga zile za inchi 32 kama flat.
Kope akiangalia chini kakalala.
Sasa lazima nikuchekeshe sasa. Sasa apokee simu, alafu simu ile kwenye shughuli mume hajamuaga sasa. Alafu zile zinalala chini hivi. Sasa hapo ndo mume anapiga simu sasa.
Mm.
Mpaka sasa uko amna, yani ile amna mpaka sijanyuke zile juu nusu saa mama. Unakuta Chalinze. Shule msika chelewesha nusu saa mama. Unaweza kusema huyu tausi wa Ikulu kapanua mabawa yake vile. Jamani mnakwenda wapi dada zangu? Mnataka kuchekesha watu walionuna? Njiani utakucha mwingine unaweza kusema uogope, una kiogope mama. Una kiogope mama, ushalibandika la mkanda mama, kope lako mama, ushalitia hapa juu zambarau, umpembeni kuna pinki kwenye mashavu, usoni mama. Kuna pink, kuna nini? Carrot hiyo. Kuna chocolate hiyo. Dida balaa hiyo.